Ambao hamjaongea, ndoa zenu zitakuwa mbaya, hautanunuliwa, utafanya vibarua ujinunulie, na utanunua huku umenuna, nakwambia mwenyewe. Utaambia umependeza, baadaye kusema asante. Haleluya. Inaungurumia hapa, weka hapo, kamehamia hapa, weka hapo. Pastor. Yule mzee anasemaga ni mziki sio mziki, ni ukafiri sio ukafiri. Mshike yule ambaye unamuona kabisa, yani ambaye unamuona kabisa imani yake ni ndogo, mwambie wewe hukutakiwa kuishi kwenye dunia hii.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Hapo. Ndugu askofu, nakushukuru kunipa nafasi. Wengi wanaposikia jina la Ruwasa, kuna wengine walitangaza kwamba nilikufa. Ni kweli, nilikufa mwaka 54, nikafufuliwa pamoja na Kristo na ninaishi na Kristo. Amina. Mimi tuna miaka kama 50 niliacha kumuita mke wangu, namuita malkia wangu. Mimi ndiye babu yake na kijana atakayeonyesha nyota ya ajabu leo, Edgar.
Edgar. Jamaa amepoa. Katika mabwana harusi wote Edgar ndo ameongoza kwa kutembelea baraza la wazee. Mungu wangu, karibia kila Jumapili. Hatujaongea vizuri, mchungaji, kuna mtu anataka kuingia, mwambieni aingie Edgar. Nini? Wakati wa uchumba umefika, nafuatilia tarehe yangu. Ambia okay, tarehe ni hii. Jumapili ijayo tena kuna mgeni nani? Edgar. I say. Mpaka tukaanza kusema huyu jamaa tumsimike wewe mzee wa kanisa. I say. Afadhali leo tumfungishe ndoa, tupumue wazee. Tupumue kabisa. Edgar. Yaani alijaa mle ofisini Edgar. Inaonekana wewe muda sio mrefu utakuwa mzee wa kanisa, mzee Edgar. Sio ninavyokaa eh? Mzee Edgar. Na baadaye mchungaji Edgar. Na baadaye kardinali. Haleluya.
Sherehe ya miaka 100, maana nina 90 zaidi. Haleluya. Unune usiniune, naendesha pikipiki, naendesha baskeli. Unune usinune, ukiingia uwanjani huniingizi goli na kupiga chenga. Kwa hiyo mafupi, mimi na mama Mungu ametujalia tuna dazeni za wajukuu zaidi ya 70 na tuna vitukuu zaidi ya dazeni 40 na kidogo. Hivi mimi wako wananiandalia sherehe ya miaka 100, maana nina 90 zaidi. Haleluya.
Wadangaji ndo mashoga zako shosti. Unakuwa mpendwa Jumapili binti, kuanzia Jumatatu vishoga vyako vyote mtaani vilivyoshindikana vimekubuhu kubeba waume za watu. Yaani leo kuna upole humu kanisani mpaka nafurahi mwenyewe. Vishankupe. Ukikaangalia tunameka mapepe katoto ka watu. Kadogo kadogo maneno kama cherehani. Ukikaangalia tu hivi sura yake inaongea, nimeshalala nao 20 kama wewe blaza. Nikasema jamani, nyinyi ni Wanyamwezi tupu. Sema hamna ule uko wa wachawi kanisani. Rafiki yangu mmoja akaenda nchi jirani, sisemi ni wapi. Kawakuta ni wao peke yake. Mchungaji kiongozi yuko hoi kitandani. He, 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 he. Na ni kabila yao. Akamwambia mchungaji anaumwa nini? Mmoja akamtoa pembeni akamwambia bari muroga. Pastor kalogwa washirika. Hebu jiulize, mnanikuta mimi yani niko nyumbani.
Mke wangu na timu ya wana maombi, damu ya Yesu, mwachie mchungaji wetu. Washirika wana hali gani?
Nina watoto weupe, wajukuu weupe, wasimame. Wale, angalia nyuma, wanang'aa hata bila taa.
Moja. Alafu Adamu anabakia tu, hamna noma, mimi mtu wa mbingu. Mungu akasema hamna, lazima lioe ili jamaa. Ndio maana hata wana maombi wanafungaga ndoa hapa kanisani. Wanawatania wana maombi. Na wewe unaoa? Mchungaji, si unajua tena haya mambo. Wewe ni mzee wa kusema na mbingu, ambia ndio, lakini mchungaji mwana maombi yuko rohoni, lakini nataka aoe. Mafundi cherehani walianzia pale kazi yao ya kushonea watu nguo. Kwa hiyo mafundi cherehani wote wametokana na anguko la Adamu. Mtu mmoja akasema ndio maana mafundi cherehani waongo, wakikwambia wiki ijayo ni mwezi ujao. Kwa sababu okay, waliookoka wako vizuri. Israeli yuko wapi? Israeli yuko vizuri sana. Yule ameokoka. Mama Glory yuko wapi? Okay. Nyie mmeokoka, mko vizuri. Ndoa ambazo mpaka unasema kwa kweli Mungu akimuondoa huyu mwanaume, huyu mwanamke atapata amani, atanenepa. Lakini bwana jamaa kweli likafa. Tena tukaanza kumhudumia yule mama mpaka nikasema kumbe alikuwa anampenda hivi. Baba nani wewe? Umeenda. Niache mimi. Mume wangu yuko wapi nimuone? Na mimi moyoni astaghfirullah. Ni huyu mama aliyekuwa ananiambia amechoka ndoa yake. Ni huyu ambaye alikuwa anasema baba natamani nirudi kwetu. Sasa Mungu amempumzisha, mbona apigi nduru? Wakenya wanasema nduru, kigelegele. Umeenda we, na anazimia tu kwa raha zake. Mwekeni kwenye hewa. Abu, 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 abu. Akinuka, ameenda. Vya wanaume na kuna vitambi vya wanawake. Yeah. Sasa chagua kimoja kwamba vyote sawa, ila tu ule ucheshi wake na kamatia hapo hapo. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu. Kumbe hata Mungu mwenyewe ameamua asihesabu, anachagua kamoja, nitampendea tu aka aka. Akihesabu hautoboi.